Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Fa ikhwata al-afadhil, ndugu zangu wa bora, bado tupo katika mwendelezo wa kitabu chetu Al-Usulu Al-Allama Muhammad bin Abdul Wahhabi. Fa tumeishia katika masala nzima babu al-ilmi qabla al-qawli wal-amal, mlango ambao Imam Bukhari ameuweka kwenye kitabu chake ya kwamba jambo la kwanza ni Muislamu kuanza na elimu, Muislamu kutilia umuhimu katika swala la elimu kabla al-qawli, kabla hata hajasema wala kutamka kauli yoyote, wal amal, kufanyia kazi. Dalili tukatoka katika surati Muhammad aya 19, fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Mambo mangapi hapo yapo? Kwanza elimu ya kwamba hakuna mwingine isipokuwa Allah peke yake. Kwa kama ni dua apelekewe Allah, kutaka uokozi tumtake Allah, na yote katika ibadati, swala na mengineyo. Kwa hiyo ikitokea mtu jini lake limemtuma kwamba bwana wewe sasa hivi itabidi ufanye ibada ndani ya muda wa wiki mbili utapata pesa nyingi sana. Kwa hiyo atakuja wiki zake mbili zile, au ni sharti lazima uvae kanzu nyeupe. Utavaa kanzu nyeupe utafululiza kama muda wa wiki tatu hivi, jini limemtuma. Baada ya hapo basi utapata hela nyingi sana. Tunasema wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Upo wapi na hiyo aya katika sura Bayyina? Hamkuamrishwa nyinyi isipokuwa ibada hizo zote mfanye nani? Hali ya kufanyaje? Hali ya kutakasa, hakuna cha pesa gani wala cha nini. Kumbe maana yake hii aya inatukataza mambo mangapi? Ulama wanasema ndani yake hapa inaingia mambo haya. Hapa kuna shiriki ya riaa. Kumbe hatufanyi kwa ajili kwamba eti kuna watu watatuona jamani, sasa hawa jamaa sasa hivi wameanza kidogo kusoma soma, sasa wanasoma eti sasa hivi, maana tufahamike kwamba tunasoma kwa ajili ya mwanadamu, yaani tunataka tuonekane au tufanye ibada kwa ajili ya kuonekana. Hapana, sio kwa ajili hiyo. Lakini pili, hii aya inatokana na nini? Shuhra, kutaka umaarufu, mukhlisina, utakase, sio kwa ajili ya kutaka umaarufu. Tatu, sum'a, eti ili usikike kwamba bwana kuna mtu huko anaitwa mgoli fulani hivi sasa, chanzo nzima ushamfahamu kwamba kuna dai mmoja mkubwa sana. Sisi hatuna malengo hayo. Sisi lengo letu wa ma tawfiki, lengo ni islah, kama alivyosema nani katika wale manabii, nabii nani Hud, ya kwamba jamani, mimi lengo langu ni islah baina nas wa ma tawfiki illa billah. Lengo ni kutengeneza, kwa maana kwamba umma huu urudi kama ulivyokuwa nani zama za sahaba sallallahu alaihi wasallam na sahaba na tabi'un na tabi'u tabi'in. Hakuna kuzidisha kwa dini ya Allah wala kuongeza chochote kile. Tupite mule mule ambapo Allah jalla waala kama alivyosema katika aya yake ile ya surati nini, Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum, kwa maana dini ishafanyaje? Hakuna tena sijui nani gani jamani, kuna nyongeza nyingine huku. Sisi tumefikiria, tumekaa, tumeona ile pia nzuri. Hamna cha kufikiria kwenye dini ya Allah, wala hakuna jambo, hamna ubaya. Hakuna ubaya vipi? Na dini tayari ishakamilika. Hakuna ubaya kivipi yani? Mambo yako hakuna ubaya, hakuna ubaya. Mpaka lini hakuna ubaya? Mpaka kiyama? Haiwezekani kwamba tutosheke na yale ambayo Allah jalla waala ametufanyia, ashatufunulia kupitia sallallahu alaihi wasallam al-Quran wa sunna an-nabawiyya. Falidhalika, hii nukta ya msingi sana. Kumbe aya inatukataza na ria, tusifanye kwa ajili ya kuonekana. Pili, shuhra, kutaka umaarufu. Tatu, sum'a, ili usikike kwamba kuna fulani huko yupo. Hatukusudia hayo sisi. Kama wewe unatufikiria hivyo, hiyo itakuwa imekula kwako. Falidhalika Allah jalla waala anajua ndani ya nyoyo zetu nini tunakusudia katika dawa hii. Lakini la mwisho, jaha, atakapate hadhi na apandishe heshima na apate kunyanyuliwa daraja kwa watu, au apate nini, apate kitengo. Hatukusudii sisi masuala ya uongozi hapa, kwamba eti kwa sababu anafanya hivyo anataka uongozi au sio anataka pale kidogo watu wamjue kwamba sasa hivi na yeye ametoka kusoma, sasa anataka anyanyuliwe, bwana kwanza leo ushakuwa hapa ndo mufti wetu au ushakuwa shehe. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Sasa haya yote tunayosema ukienda kwa jamaa huko ndio unayoyakuta. Yaani Yeye hafanyi kama dini, anafanya lengo kwanza apate kusikika, lakini pia watu wamuone, lakini pia anataka umaarufu, lakini pia anataka ni vyeo vya kidunia, kugombaniana katika misikiti huko kwala kwa kwala, yeye anataka sio ndio mwenyekiti, yeye anataka sio ndio katibu, yeye anataka sio ndio mweka hela, basi ngumi mimi nakwambia. Sababu gani? Mukhlisina lahu dina haipo katika nyoyo. Ayadhan billah. Sisi hatutarajii hapa kupata mapesa. Mapesa ya nini hayo mapesa? Unaenda nayo wapi hayo mapesa? Hayo ukipata na pesa unaenda nayo wapi? Wapi unaenda nayo pesa hayo wewe? Kwenye kaburi unaenda nayo sanda moja na mapesa yako umeacha wapi? Falidhalika intabihu ya jamaata alkhairi, lazima tuzindukane ya kwamba kumbe sisi aya kubwa ambayo inautulea wama umiru illa liya'budullah, hii aya hatuwezi kuiacha, maana yake imetuweka mbali na shirki ambayo ria. Ria ni shirki, na ukifa katika hali ya shirki tumeeleza aya nyuma huko, kwa maana umepata hasara. Lakini pia sum'a, lakini pia shuhra, lakini pia jaha, mambo haya manne ya msingi sana. Haya, leo tunamalizia kipengele chetu hiki. Sheikh anasema i'lam. Nini maana i'lam? Maana yake jua au fahamu. Rahmakallah, anatuombea dua Allah akurehemu. Sheikh anatuombea dua Allah akurehemu. Sasa wamezoea watu wengi kwamba kusema hivyo maana yake kashakufa huyo. Yaani huko mtu ukimwambia bwana Allah akurehemu, ngumi zake hizo shehe, wewe mimi marehemu. Hapana, Allah akurehemu maana yake Allah akuonee huruma. Ndio makusudio yake, Allah akuhurumie. Nani hataki kuhurumiwa na Allah jalla waala? Nani katika sisi ambaye hataki Allah amuonee huruma? Imekuja katika dua ya Atis mwenye kupiga chafi, akifanya cha utakiwa ufanye useme yarhamukallah. Nini maana yake? Tafsiri yake Allah akuhurumie, Allah akuonee huruma, akurehemu. Na yeye pia anarudisha yahdikumullah wa yuslih balakum. Sasa mbona mambo yapo katika sheria sasa, lakini shida ipo katika kusoma. Ngumi mimi nakwambia, ona mimi hawa nielewe, mimi nimekufa. Kusoma utaki. Na tukasema kumbe shehe ameanza hapa fabada bila ilmi kabla alqauli wal amal. Imam Bukhari kaika mlango. Kwanza elimu, utakuja uropoke huko katika mitaa na wewe ubabaishe watu na kutaka kuleta ubabaishaji. Na katika dini hakuna ubabaishaji, dini inakwenda kwa ilmu. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Sema wewe sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hii ndiyo njia yangu, hadhihi sabili ay hadhihi da'wati, hii ndiyo dawa yangu. Nafanyaje? Ad'u ila Allah, ninawalingania watu wamwelekee Allah. Kwa nini? Ala basira ay ala ilmi, kwa elimu, sio janja ujanja kwa kurukaruka. Kwa anaweza mimi akaamka tu asubuhi kala maboga yake anatamka anaropoka kwamba jamani hilo ni zuri tu halina ubaya. Zuri kakwambia nani zuri? Kwa sheria ipi? Kitabu na sunna kipi kimekwambia hilo zuri? Falidhalika tumeona wazi ya kwamba elimu ya jamaa, na hapa shehe atuombea dua, watu wanashangaa pia kwamba jamani Allah turehemu tena sisi, tushakufa. Hapana, mambo yapo katika sheria. Annahu yajibu ala kulli muslim, ya kwamba ni wajibu kwa kila Muislam, lazima. Sikia yajibu maana sio istihbabu kwamba eti inapendeza kwamba ukitaka mimi unafanya, lazima juu ya kila Muislam wa muslimatin, na Muislam gani? Mwanamke. Taallum hadhihi thalathi masaila, haya fahamu, ajifunze mambo haya matatu. Yapi hayo? Alati dhikruha, yanakuja kutajwa muda sio mrefu. Wal amalu bihinna, sio tu kuyajua peke yake mambo matatu hayo, na kuyafanyia, kuyatendea kazi kwa vitendo. Al-ula ay al-mas'alatu al-ula, jambo la mwanzo, anna Allaha khalaqana, tufahamu ya kwamba mimi mzungumzaji na wewe mustamiina alkiram ambaye unanisikiliza mbora, ya kwamba Allah jalla waala ndio ambaye khalaqana, ametuumba sisi. Sisi ni waumbwaji, na muumba nani? Allah jalla waala. Warazaqana, na akaturuzuku sisi, katuneemesha tangu tulivyokuwa wadogo, hata kabura, mpaka mtu akafanyaje? Akafikia umakamu, akafikia utu uzima. Allahu akbar. Walam yatrukuna Hamala, lakini pia baada ya kutufanyia hivyo, ya kutuumba na kuturuzuku, hakutuacha hivyo hivyo. Basi jamani, tayari nishakuumbeni, basi mtajua wenyewe mtakaofanya, mkiamua uende si Yemen, kwa basi wewe utajua mwenyewe utakavyofanya. Bal isipokuwa nini anachokifanya Allah, hakutuacha hivi hivi. Kafanyaje? Arsala ilaina rasula, ametumilizia sisi wajumbe, katuletea wajumbe, yani mitume. Katumia nani? Ukiangalia zama za kwanza, zama za Nuhu, kuna mtume wa mwanzo. Maana Nabii Adam sio mtume, ni nabii. Nabii wa kwanza katika Uislamu ni Adam. Mtume wa kwanza katika Uislamu ni Nuhu alayhi salam. Kuanzia kwake kuja katikati hapo wamepita wengi sana, mpaka wengine hawakutajwa kwenye Qur'ani katika manabii. Minhum man qasasna wa minhum man lam naqsus alayhi. Allahu akbar. Kuna ambao katika hao manabii tumewataja kwenye Qur'an na kuna ambao lam naqsus, hatujawasimulia habari zao. Allahu akbar. Ndio ahlul ilmi kupitia hii wanatuambia istidlali. Ukiangalia zile katika zile asbabu nuzul ya kwamba kumbe bila shaka manabii takriban wanafika 100,000 na 20 425, 25, 24. Allahu akbar. Kumbe kuna ambao hatujawahi kuwasikia hao. Ndio anasema wote katika nyuma tuko zimetumiliziwa. Ndio akasema faman ata'ahu, yote ambaye kwamba atamtii sallallahu mtume, maana hapa anaingia sallallahu alaihi wasallam, lakini pia hata waliokuwa kabla yao walikuwa kama wamemtii, mfano Ibrahim, mfano Nuhu, mfano nani, kama alikuwa ameenda sambamba na mtume wake wa zama zake ambaye katumwa, bila shaka atafanyaje? Dakhala aljanna, ataingia wapi? Peponi. Waman asahu, na atakayemuasi mtume, dakhala an-nara, huyo ataingia motoni. Iyadhan billah, Allah tukinge na moto. Wadalil, ushahidi juu ya hilo, qauluhu ta'ala, kauli yake jalla wa ala aliposema katika surati Al-Muzammil aya 15 mpaka 16. Asema Allah jalla wa ala, inna arsalna ilaykum rasula shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula. Kwa tumeona hapa ni ushahidi wa wazi kwamba sisi Allah ametumia nini? At-ta'dhim hiyo. Maana kuna baadhi hapo ya mapote ya Kikristo na wale manaswara, ukisema sisi, Allah akatumia sisi. Nyinyi mnakataa kwamba hamna Mungu Baba, hakuna Mungu Roho na Mungu Mwana. Mbona sasa mnasema sisi? Sisi maana yake ni nini? Kuna sisi ya mmoja. Lapo lazima jicho liweze kutoka. Lakini kweli alo da, sasa hajasoma anaonewa, lakini kweli alo Allah akatumia sisi, kumbe wapo wengi hao. Hapana, hii inna tufidu ta'dhim wa tafdhil, yani manake bila shaka Allah hapa amefadhilishwa na kutukuzwa. Kwa maana hii ni katika babu ya tafdhili wa ta'dhim, na sio kwamba eti Allah wako wengi. Na hii ipo katika mifano ya kidunia tunayo mbona mingi. Tutoe ushahidi wa wazi ambao wenye kueleweka. Anapokuja leo hii Mheshimiwa Samia hapa anakuja na miradi yake, jamani, sisi kama serikali tumeamua jambo hili la bwawa hili tulitumie sisi kama nani? Au fuatilieni baadhi ya hotuba zake nyingi, mtagundua hilo. Sisi kama sasa, kwa nini aseme sisi na yeye kama rais? Aseme mimi kama mimi rais, serikali sisi. Kumbe bila shaka tunapata picha ya wazi, katumia ile kuifadhilisha na kuifanyaje? Allahu akbar. Kwa hapa kadhalika, kumbe haina maana kwamba wapo wengi, kumbe ni mbabi ta'dhim ya kwamba sisi tumepeleka, tumewapelekea nini? Ilaikum, kuwapelekea nyinyi wanadamu, rasula, wajumbe, tumewatumilizeni mitume. Hawa mitume hawa jamani ni shahida, hawa ni mashuhuda. Leo hii siku ya kiyama ikifika, kila mmoja atakuja pale. Hao ni mashahidi kwa nyinyi kwamba nimefikisha, hal ballaghtu ar-risala. Na siku ile ya hija ya mwisho ya wadaa, Mtume kanyosha kidole hivi anasema, Allahumma fashhade, ewe Allah shuhudilia leo hii mimi kad ballaghtu, nishafanyaje? Nishawafikishia umma wangu risala ambayo umenitumiliza, maana nishakamilisha. Kwa unapokuja jambo lako geni tunakuhoji umepata wapi?
Mtume anasema tayari shuhudia, nimeshakamilisha. Haya, hilo geni sasa mlipata wapi? Sasa asemaje? Allahumma, hija ya mwisho hiyo shehe. Katika viwanja vya Arafa anafanya, asema fal Allahumma fashhad qad ballaghtu. E Allah, shuhudilia leo hii tayari nishafanyaje? Nishafikisha yale ambayo ulifanyaje, ulionituma. Sasa hilo jipya limetoka wapi? Aina wajadta hadha, ziada na kupunguza umepata wapi? Maana yake bila shaka tunapata mafundisho makubwa hapa kwamba kumbe tuishie pale pale alipoishia nani sallallahu alaihi wasallam. Tukimalizia aya asema kama arsalna ila firauna rasula, kama tulivyompelekea nani, tulivyompelekea pia Firauni, kumpelekea nani, mtume ambaye ni maarufu Musa alayhi assalam. Lakini pia yeye Musa akamuomba Allah amzidishie nguvu kupitia na ndugu yake ambaye ni nani, Haruna akhi, pia unisaidie katika kunipa, anipe kampani katika idaa. Falidhalika tupata kuona hapa Allah amemtumilizia mtume nani, Firauna. Faasa Firaunu ar-rasula, lakini Firaun cha ajabu akafanyaje? Akaasi, akamwasi mtume ambaye katumilizwa. Fa akhadhnahu, kilichompata nini? Akhadhnahu, ahlul lugha wanasema hapa kitaalamu manake adhabnahu. Fa akhadha bi maana adhabnahu, maana tukamwadhibu. Si tukalugha ya kilugha ya kinani wasema tukamchukua, tukamchukua kwa mchukua wa nguvu, maana yake tukamwadhibu. Kwa hiyo maana akhadhnahu maana ni muakhadha, muakhadha maana ni muadhaba, aladhab waliqab, tukamwadhibu tena kwa adhabu sio ndogo, kwa adhabu kali, akhadhan wabila. Falidhalika maana ya akhadhnahu ay adhabnahu, tukamwadhibu. Almuzammil. Kumi na imani mpaka hapo masala imeeleweka. Kesho tutaendelea na masala nyingine na nyingine na nyingine. Leo tumechukua tukimeweka kimoja hiko, tunaenda kidogo kidogo kama ilivyokuwa ada. Masala ya kwanza, kumbe Allah pekee ndiyo muumbaji, lakini Allah pekee ndiyo mwenye kuruzuku waja. Lakini baada ya kutuumba Allah jalla waala na kuturuzuku, hajatuacha hivi hivi kwamba ufanye unavyotaka katika dunia, wewe ndio ukanywe pombe, ukeshe baa, uende ukakeshe kwenye mapulutebo, ukakeshe katika manini yale ya sasa hivi ngema mchina ya nini madudu gani sasa jina yake ya mchina ya kamari. Vijana hapo wamejazana hela zenyewe wanapigwa vibaya. Mchina akija kila baada ya wiki si mwezi anakomba hela zake. Sasa anajuaje kama kila mwezi hela zitakuwepo? Maana lazima nimelitega lile dude linaleta hela. Yeye anapata hela, upate hela wapi wewe? Upate hela wapi bwana wewe? Mimi napata hela, juzi nipata 100,000. Upate hela. Wewe ni mtu wa kuangamia tu. Yaani mchina ategeze dude wake alafu eti kila mwezi apitie hela. Hela zinatoka wapi? Bila shaka ni kupoteza wakati. Hadha dhaya'ul waqti, unapoteza muda wa anta fil ithm, kutoka katika dhambi kubwa kabisa kabisa. Na ukifa katika hali hiyo, anta min ashabi nar, hakuna shaka, sababu umepoteza muda katika mambo ya kijinga, mambo ya mchina, si mambo ya maplutebo, kupiga piga si madude yale, si nini, si magololi yale. Sasa hapo ndio nini baada ya hapo kupiga gololi? Kukaa kwenye vijiwe, kupiga story. Yani mtu upo tayari aache darasa, kuhudhuria darasa hapa, anakaa kwenye kijiwe pale anapiga soga ya Simba na Yanga, suka fanya fanyaje? Simba na Yanga itakulisha nini wewe katika dunia? Simba na Yanga itakusaidia nini katika maisha yako wewe ya dunia na maisha yako ya akhera? Huyo Barcelona anakusaidia nini wewe? Messi nani wewe Ronaldo? Nini unapata baada ya hapo? Hadha dhaya'ul waqti, bila shaka huku ni kupoteza muda kizembe na kijinga. Fa alaika bitauba, juu yako ndugu yangu mbora urudi kwa Allah jalla waala mara moja, na ufahamu ya kwamba muda unaupoteza, muda huu ambao tunautumia katika mambo ya fahisha, mambo ya dhawaul wakati, kupoteza wakati kizembe, hautarudi tena. Yaani kusikiliza maneno ya Allah yamemtia uvivu, lakini kupiga soga na kukaa kwenye kibanda cha kahawa Vibanda vya kinini hivyo, anaona ni sahihi na ni katika kusherehesha mwili wake. Alhadharu alhadharu ya jamaat alkhairi, lazima tuchukue tahadhari kubwa kabisa kabisa ya kwamba hii dunia, huu muda ambao tunautumia na kuona kwamba ni muda wa kupita, ni muda ambao utaulizwa, na dalili ziko nyingi katika hilo ya kwamba thumma latusalunna ani yaumaidhin anin naim, kisha siku ya kiyama mtafanya mtaulizwa juu ya nini siku hiyo, siku ya kiyama, juu ya neema. Miongoni mwa neema ni hizi ya kwamba mtu kapata neema katika mji wake, lakini hafahamu kwamba ni neema mpaka imuondoke. Wataalamu wa Kiswahili wanasema kwenye miti mingi
hakuna jinsi.
Mtihani kweli. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.